Vijana wa bodaboda tu, lakini sababu ya nia na roho ya Governor Granton Samboja aliweza kuniteua katika chama Jubilee katika bunge la tatu la County Assembly. Mimi ni MCA pale, sawa. Lakini nisingekuwa MCA kama nisingekuwa na kiongozi mpenda watu, mwogopa dhulma, mwogopa Mungu na mpenda haki. Sababu ilikuwa ikifika wakati wangu wa kupata, naambiwa huyu DUDU ni Muhindi, hawezi kuwa MCA Taita. Halo, lakini wanasahau huyu Yesu mnayemuomba si Mtaita. Halo, si ndio? Sasa mimi niko pale kuwakilisha Wataita ili muweze kupata haki zenu mliodhulumiwa na Wataita wenzenu. Your Excellency, kwangu ni siku ya kihistoria. Mimi nimekuwa nikitembea na governor lakini sijawahi pata fursa kuzungumza mbele yake. Lakini nataka kutoa shukurani, kama si hawa watoto mayatima, hii nafasi kuzungumza mbele yake singepata. Mungu awabariki hawa watoto. Your Excellency, mimi sitochoka kusema wewe ndio gavana wangu. Na sitoogopa kusimama kokote kusema wewe ndio kiongozi bora zaidi ya viongozi wengine. Your Excellency, mimi najua unapigwa vita, sababu yake ni moja, sababu una nyota. Ukiona hupigwi vita, hata we ukiona jirani hakushengenyi, jua huna nini, huyu mtu ana nyota, ndio maana inapigwa na watu. Ukiona huna nyota, ujue ufanye nini. Na nataka kukuambia nyota iko, na Yesu alisema mbegu, kuna mbegu zimetupwa katika miba, kuna mbegu zimetupwa katika mawe, lakini hii mbegu umeiweka hapa, Mungu aliyo juu mbinguni 2027 atakudhihirishia. Your Excellency, mimi nataka kusema tu mambo mawili ya mwisho alafu nimalize. Mimi ninaamini hungeweza kufanya hivi kama huna moyo. Hungeweza kufanya hivi kama hujapitia haya matatizo. Sababu Waswahili wanasema anayejua shida ni yule amepata shida. Hata mimi unavyoniona ni mtoto handsome, lakini sina wazazi. Mnaelewa? Ni mtoto lakini nimelelewa bila wazazi. Mungu amweke mahali pema nyanyangu alionishika mkono ili leo bwana gavana akaniona kuna shujaa ndani ya Taita. Na mimi nataka kuambia hawa ambao wameachwa mayatima, ikiwa Mungu alimsubiri konokono na upole wake mpaka ndani ya safina, mukae mkijua milango yenu ya baraka bado haijafungika. Milango iko wazi, ni kuweka subira na kuamini Mungu. Mungu atakwenda kuwafungulia kule mbele. La mwisho, Your Excellency, mimi ulivyoniambia unafungua nyumba, nilijua nyumba lazima iwe na vitu vipya, si ndio? So nilileta kazawadi kupitia kwako, nimewaletea mattress, sababu usingizi mwema unakuja mtu akilala kwa kitu kizuri. Wakati tukimaliza, kwa gari yangu niko na mattress 4, kila mtu atalala kwa yake. Na Your Excellency, mahali utataka tutembee na wewe, tutatembea na wewe. Sababu Mungu anatuambia kwa maandiko, anayelia nanyi ulie naye, anayecheka nanyi tutatembea na wewe kwa kicheko na kwa kilio mpaka tuhakikishe Taita imekomboka tena. Asanteni na Mungu ambariki.